Haleluya! Wana wa Mungu, jioni ya leo ninalo neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi. Neno lenyewe linasema njia za kutoka mautini zina Bwana. Huu ndio ujumbe wetu mkuu wiki hii. Tumekuja kuwatoa watu walioonewa na Ibilisi wakawekwa katika mauti. Yawezekana ikawa ni mauti ya kiroho, yawezekana ikawa ni mauti ya uchumi, yawezekana ikawa ni mauti ya ndoa, yawezekana ikawa ni mauti ya mwili. Uko kwenye mateso na masumbufu na pengine haujui utafanyaje. Neno la Mungu linayo njia kwa ajili yako. Mungu alisema nami zaidi ya miaka 16 iliyopita kwamba nenda ukakomeshe mauti, nenda ukakomeshe uharibifu. Toka wakati huo kwa mfululizo nimeona watu wakiponywa kansa, nimeona watu wakiponywa ukimwi, nimeona Yesu akiponya magonjwa ya figo. Siku moja nilikuwa Mwanza, watu 8 waliponywa siku hiyo hiyo magonjwa ya figo na moyo kwa mara moja kwenye ibada moja. Ninapenda nikuambie mtu wa Michese, kama unayo shida ya namna hiyo, walete watu hao, nasi tutaomba nao kwa jina la Yesu wa Nazareti, nao wataponywa, na huduma hiyo ni bure. Njoo upokee, kwa maana Bwana Yesu ameshalipa. Baba, unitumie kama chombo chako. Wewe wageuzae watumishi wako kuwa miali ya moto. Baba, unitumie kama upendavyo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Watu wote na tuseme amen. Neno la Mungu linasema kwenye Zaburi ya 68 na ule mstari wa 19, neno la Mungu linasema na ahimidiwe Bwana. Biblia nyingine imetumia neno na asifiwe Mungu wetu. Kwa ajili gani? Kwa sababu siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu. Siku kwa siku hutuchukulia mizigo yetu. Kwa sababu nimekuja kuelewa, wako watu wana mizigo iliyowalemea, na ndio maana wengine wanajinyonga, na ndio maana wengine wanachanganyikiwa. Hata wakienda hospitalini Mirembe hawapati msaada, kwa sababu mambo yamewazidia, imekuwa ni mizigo. Wamehangaika kwa namna nyingi, wanakwenda kwa wataalamu wa saikolojia, yumkini wasaidike, lakini wanakuta bado shida zinadumu, kwa sababu wamebeba mizigo katika maisha yao. Wakati mwingine ni mizigo ya familia, watoto wametenda usioyataka, labda ni mizigo ya familia, mume ametenda usioyaelewa, labda ni mizigo ya familia, mke amekutenda usiotarajia, umegeuka kuwa mzigo. Wakati mwingine masumbufu ya kifedha yamegeuka kuwa mzigo mgumu. Wakati mwingine ni matatizo ya kiafya yamegeuka kuwa ni mzigo mkubwa. Lakini neno la Bwana linasema yeye na asifiwe na ahimidiwe Mungu wetu, ambaye yeye siku kwa siku, hatua kwa hatua, Kipindi kwa kipindi, yeye huwa anatubebea mizigo yetu. Haleluya! Nimekuja kukutangazia Mungu anayebeba mizigo ya watu. Usihangaike kubeba mambo ya kuzidia. Utajikuta unakufa kabla ya wakati. Utajikuta uchumi wako umeharibika kwa sababu unabeba mizigo ambayo maisha yako mwenyewe hayajaweza kuibeba. Neno la Mungu nasema, na Mungu wetu kwetu sisi, huyo Mungu ndiye wokovu wetu. Ni Mungu anayetuokoa, huyo anayebeba mizigo ya maisha yetu. Ni Mungu anayetuokoa. Ninasema na wewe mtu wa Mungu, maana ya wokovu ni kubebewa mizigo. Wengine wana mizigo ya dhambi, wengine wana mizigo ya magonjwa, wengine wana mizigo ya masumbufu ya aina aina. Maana ya kuokoka, maana ya kuokoka na Mungu wetu ni wa kuokoa, maana yake mizigo yako anakubebea. Unaanza kuishi maisha yenye raha kwa sababu umepumzishwa. Yesu wa Nazareti alisema, njooni kwangu ninyi nyote mnaolemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Umelemewa na mzigo wa ulevi, unataka kuuacha. Umelemewa na mzigo wa bangi, unataka kuuacha. Umelemewa na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa magumu kwenye maisha yako, unashindwa kuyaacha. Neno la Mungu linasema, mimi Yesu wa Nazareti nalikuja kwa ajili yako ili nikupumzishe. Yeye siku kwa siku anatubebea mizigo yetu, siku kwa siku. Hivyo unajua ya kwamba magonjwa yanaweza yakawa ni mzigo, kwa maana umeenda hospitali bado hauponi, unaambiwa pesa ambazo hauna, unakuwa ni mzigo, unashindwa kubeba, unahitaji wa kubeba. Sikia mtu wa Mungu, yuko aitwaye Yesu ambaye yeye ni Mungu naye ndiye Mwokozi wetu. Kazi yake ni kubeba mizigo. Amebeba mzigo wetu wa dhambi, amebeba mzigo wa mateso na masumbufu. Na ndio ujumbe wetu wiki hii yote. Tumekuja kukuambia mtu wa Michese, yuko Yesu wa Nazareti. Yeye kazi yake ni kuokoa kwa kukutua mizigo. Bwana ana mpango wa kukutua mzigo. Umeonewa na majini, yeye yuko tayari kukutua mzigo. Umeonewa na mapepo, yeye yuko tayari kukutua mzigo. Hatia ya moyoni imezidi, hata unawaza kwenda ukaa peke yako au unataka kwenda kujiua. Ninayo habari njema kwako. Yuko Yesu ambaye yeye amechukua hatia ya dhambi, ameibeba yeye. Ukimkabidhi atakupumzisha. Neno linaendelea kusema, maana kwetu sisi huyo Mungu ni Mungu wa kuokoa. Tena kwetu sisi huyo Mungu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Njia za kutoka mautini zina njia, zina Mungu wetu. Nilikuwa nikitafakari na Bwana akawa ananisemesha Ya kwamba watu wa Michese niwaambie nini? Sikiliza mwana wa Mungu, yako mambo ambayo adui shetani ameyafanya katika maisha ya watu, na namna ya kujiondoa kwenye hayo mambo haiko. Imekuwa ni sawasawa na shimo lenye utelezi ambalo hauwezi ukatoka, maana limetengenezewa namna ambapo ukuta wake huwezi ukapanda ukatoka. Ni mauti. Unashangaa, unajitahidi, lakini hauwezi, kwa maana ni mauti. Ni mauti usio na uwezo nayo. Wengine wanajitahidi, wanakwenda mpaka kwa waganga, wanadhani watatoka huko, kumbe ni mauti. Hata watoto wao wanaanza kuwatoa, bado hawapati, kwa maana ni mauti. Ni mauti ya uchumi, kwa maana ni mauti. Ni mauti ya ndoa, kwa maana ni mauti. Ni mauti ya maadili. Mtu ameharibika, anatafuta kujiondoa huko, imeshindikana, imekuwa ni mauti usioweza kuondoka huko. Neno la Bwana linasema njia za kutoka mautini zina Mungu wetu. Umesikia habari za magonjwa ambayo hayana dawa, magonjwa yasiyo na dawa, magonjwa yasiyo na tiba yanazidi kuongezeka duniani. Sio ukimwi tu, yako magonjwa mengi ambayo hayana hata majina mengine, hayana tiba, yanaendelea kuwashika wanadamu. Na kwa nini hakuna tiba? Ni kwa sababu ya dhambi. Ni kwa nini dhambi? Ni kwa sababu ndiyo njia inayompa shetani nafasi ya kuja kwenye maisha ya watu na kuileta mauti. Kwa maana kwa dhambi mauti iliingia ulimwenguni. Ni mauti ya mwili, ni mauti ya rohoni, ni mauti ya kila jambo. Njia ya kutoka huko sio dini fulani. Njia ya kutoka huko sio elimu. Njia ya kutoka huko sio mikopo. Njia ya kutoka huko sio kuoa wake watano. Njia ya kutoka huko anayo Bwana mwenyewe. Sema haleluya. Kuna mtu mmoja alisema, watu wengine Bwana hawaelewi tu, wanamwonea sana nguruwe. Huyo nguruwe ni mnyama mzuri tu, ukimpa mafunzo anaweza akawa msafi. Huyo nguruwe anachohitaji ni masomo, apewe masomo makubwa, afundishwe mila, afundishwe desturi, atakuwa msafi. Basi akampitisha kwenye masomo nguruwe wa watu, akaanza kujifunza, akafundishwa kuwa msafi, akawa anaoshwa asubuhi, anaoshwa na jioni, anaoshwa na sabuni ya kunukia, na chumba chake kinasafishwa. Akafundishwa mahali pa kujisaidia, akafundishwa mahali pa kulala, akaonekana ni msafi. Siku moja nguruwe kama kawaida amekuwa msafi kwa sababu ya anayemfundisha, kwa sababu ya yule anayemtunza. Lakini siku moja mvua ikanyesha, bahati mbaya milango akaiacha wazi, nguruwe akatoka nje, akajiburuta kwenye matope, akacheza kwenye matope mpaka akawa mchafu, akala minyoo, akala mavi, akawa mchafu. Walipokuja wakasema, huu muda wote wa kumfundisha nguruwe hajabadilika. Kwa maana wako watu wengi wanadhani mwanadamu alihitaji dini nzuri, Hiyo dini mfundishe maadili, hiyo dini mfundishe sheria, na sheria ziwe kali, aendeshwe, afundishwe, aambiwe ukifanya hivi utapigwa viboko, ukifanya hivi utakatwa mikono, ukifanywa hivi utauawa. Wengine wakasema apewe masomo mengi, katekisimo, wakafanya mambo mengi, lakini walikuta wanadamu hao siku inapokuwa na fursa, wanadamu hao hao waliowekewa mazingira wanafanya mambo ya ajabu. Umeona watu wengine wanaonekana ni wataua kwa kanuni za dini, wanatenda mambo mabaya, pengine hata tofauti na hata wale wanaodhaniwa hawana dini, kwa sababu mwanadamu toka mwanzo moyo wake umeharibiwa, imeingia kanuni ya mauti, ni kanuni ya dhambi, ni kanuni ya kujiharibu, ni kanuni ya kifo. Imemfanya mwanadamu atengwe na Mungu wake, na hiyo ndio mauti ya rohoni. Mwanadamu na shida, mwanadamu na matatizo, na jibu la matatizo lako sio dini, sio mafundisho, sio sheria, sio maelekezo, sio watu wa kukulinda. Dini yako haitakusaidia, elimu yako haitakusaidia, malezi mazuri hayatakusaidia, maana siku ya siku utarudi kwenye mambo mabaya. Kwa maana njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Njia za kutoka mautini zina Bwana Mungu wetu. Ndiyo maana ilimbidi Mungu aache mbingu aje duniani kwa namna ya Yesu Kristo, kwa maana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, ni Mungu anayetaka kuwatoa watu kwenye mauti. Alianza na mauti ya mwilini, akawa anawaponya wagonjwa, akawa anawafufua wafu, lakini haikutosha. Akasema nitakwenda kwenye chanzo. Chanzo ni dhambi. Yesu wa Nazareti, ndiyo maana alikufa msalabani ili aondoe dhambi ambao ndio mzizi wa hiyo mauti. Wana wa Mungu nawaambia, watu wa Michese nisikie, Yesu ndiye njia, Yesu ndiye kweli. Utatoka mautini, utatoka kwenye magonjwa, utatoka kwenye maonezi, utatoka kwenye mateso. Yeye ndiye Bwana aletaye uzima. Yeye ndiye Bwana aokoaye wanadamu. Hakuna mwokozi isipokuwa Yesu. Hakuna mwokozi isipokuwa Yesu. Ukimwamini yeye, njia za kutoka mautini utakuwa umezipata. Utaanza kutoka kwenye mauti yako. Utashangaa uliokuwa unayapenda, uliokuwa unashindwa kuyaacha, Yesu atakuwezesha. Na ndio maana ya kuokolewa. Yeye anakubebea mizigo, yeye anakuwezesha. Hebu sema haleluya. Sema tena haleluya. Sema haleluya. Najua wengine mna magonjwa ambayo yamewafanya muende hospitali, Lakini hujapata msaada kwa sababu ni mauti iliyowekwa ndani ya maisha yako na shetani. Najua wengine mmeenda kwa waganga ili shida ulionayo ikuachie, lakini hakuna msaada, kwa maana ni mauti iliyoletwa na Ibilisi kwenye maisha yako. Ninayo habari moja tu. Yesu alikuja duniani ili kwa jina lake upate wokovu. Nikasoma katika maandiko, neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Isaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kile kitabu cha Isaya sura ya 49 na ule mstari wa 24, neno la Mungu linasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Kwa sababu waliokuwa kwenye mauti, mauti ya shetani, hao ni mateka wa shetani kupitia nguvu ya dhambi. Aliye na ukimwi, huyo ni mateka kupitia ugonjwa huo, ni shetani ameupanda kwenye maisha yako. Aliye na kansa, huyo ni mateka aliyetekwa na Ibilisi katika maisha yake. Neno la Mungu nasema, je, mwenye nguvu aweza kunyang'anywa mateka yake? Jibu hapa ni kwamba ndio, kwa sababu Mungu atashindana na anayeshindana na wewe, atapigana na anayekuonea, atakutoa kwenye vifungo. Neno la Mungu limesema waziwazi ya kwamba jeshi lao waliofungwa halali, je, waweza kuokolewa? Maana mimi mwingine inawezekana leo na ugonjwa, ninajua nililogwa kwa sababu nilifanya mambo mabaya. Ninajua nimepata ugonjwa huu kwa sababu nilifanya umalaya. Ninajua ninapata haya matatizo, nilikula vitu vya watu. Maana yake wewe umefungwa kwa halali. Lakini neno la Mungu nasema hata kama umefungwa kwa halali, wewe utaokolewa, kwa maana yeye ndiye anayekuokoa, yeye ndiye anayesimama, mwenye nguvu ya Yakobo, mwenye nguvu ya Israeli. Biblia imesema, nimesikia mara moja, nimesikia mara nyingine, nimesikia tena na tena. Mwenye nguvu ni Bwana, aliye na nguvu ni Bwana, sio ukimwi. Aliye na nguvu ni Bwana, sio kansa. Wewe nataka nikutaarifu, Yesu anaponya. Njoo mtu wa Michese, Yesu amekupenda zaidi ya unavyojipenda mwenyewe, apate kukuokoa. Ndiyo maana alikufa ili wewe uwe hai. Ndiyo maana alikataliwa ili wewe ukubaliwe. Inawezekana shida yako iko kwenye ndoa na mambo yanayotokea ni wewe ndio umeyasababisha. Maana yake kifungo ulicho nacho ni cha halali. Umeambiwa huna watoto na hutazaa kwa sababu ulitoa mimba. Hukutoa moja, ulitoa zaidi. Na neno la Bwana nasema, kwa maana hiyo laana imekukalia, na ndio inaofungua mlango wa mauti ya watoto wako. Kila mimba inapokuwa mwezi wa pili inatoka, kila mimba inapokuwa mwezi wa tano inatoka. Niliwahi kuomba na mama mmoja ambaye alikuwa kila mimba ikifika miezi ya mwezi wa 8 Lazima itoke. Alikuwa tayari ana mtoto. Yeye ilikuwa ni kwa sababu ya uchawi. Nikamwambia kesho njoo na mmeo. Tukaomba, mimba ikaingia. Mimba haikuharibika. Ulipofika mwezi wa 8, mimba inataka kutoka, akanipigia simu, nikaomba naye tena. Akamzaa mtoto wake wa kiume, akamwita jina lake Emanueli. Kwa sababu njia za kutoka mautini, mauti iliyokuwa inakula watoto wake ikawa imeondolewa. Baba mmoja alikuwa kila akioa wake zake akishakuwa na mimba, wakati wa kujifungua lazima mke afe, anaacha katoto. Alipofika mara ya 4, mama mmoja aliyeokoka akamwambia, ninaomba huyo mtoto, maana ameachwa mdogo, moyo wangu namhurumia, nipe nikamlee. Yule mama alivyomchukua yule mtoto, moyo wake ulimshika sana kwamba awe anamwombea. Akawa anamwombea usiku, anaomba sana na kulia mbele za Bwana. Ndipo siku moja akiwa naomba, Mungu akasema na yule mama, nenda ukamwambie yule baba wa watoto hawa ya kwamba ninataka afunge siku 3 na mchungaji aenda akamwombee, kwa maana nataka nimfungue. Anacho kifungo, hiyo ni mauti iliyokuwa inakula wake zake. Na wewe unasikia na wewe unafahamu ya kwamba yawezekana wewe ni mke wa pili, labda ni mke wa tatu, lakini wenzako wote walienda kwa njia fulani. Yawezekana una mtoto sasa, lakini watoto wako walienda kwa namna fulani. Inawezekana sasa unaye mume, na huyo mume sio wa kwanza, na wale wengine walienda kwa namna fulani. Leo ninayo habari, yuko awezaye kukutoa, kwa maana njia zitokazo mautini anazo Bwana mwenyewe. Na nilipokuwa na tafakari, hizo njia ni ufunguo. Bwana atayafungua maisha yako ili uweze kuona mlango wa kutokea, uchumi wako inuke. Mbona wewe unafanya sana kuliko hao waliofanikiwa, kuliko hao waliojenga, kuliko hao walio na maisha mazuri? Kumbe wewe kinachokusumbua ni mauti ya kishetani. Yule baba alipokubali kwenda kufunga siku 3, mchungaji akaenda kumwombea. Ni hapa tu Morogoro. Akaenda kumwombea. Yule baba alitapika joka. Lile joka kabla lijatoka, alipanda mapepo yakawa yanaongea, mimi ni pepo niliyemwingia akiwa bado mtoto, na akiwa katika hali yake ya utoto nilikuwa na ngoja kuua wake zake. Huyu baba ni mtu wa Iringa, hakujua nalo joka linaloua wake zake. Nisikie mtu wa Mungu, yuko Yesu ambaye yeye ndiyo njia za kutoka mautini, anazo yeye. Sikia, kulikuwa na mama mwingine, kila akipata mimba, mimba inaharibika. Alikuwa ameshatunga mimba 14, ya 15 akaamua aende kanisani. Wewe hapa kila mara unaambiwa usiende kwa hao wanaohubiri redioni, ni waongo. Usiende kwa hao watu, oh, ni manabii wa uongo, walokole si mali kitu.
Lakini haujui, yawezekana anayekukataza ndiye mlozi wako mwenyewe. Yawezekana anayekukataza ndiye aliyetuma jini linalokula pesa yako. Yawezekana anayekupa ushauri ndiye mchawi wako mwenyewe. Wana wa Mungu, sikiliza na maneno ya Kikwete, rais mstaafu, mheshimiwa yule alisema, akili za kuambiwa changanya na zako. Sikia mwana wa Mungu, watu wanakuja chemichemi za uzima, wanakutana na Mungu, wasiozaa wanazaa, wagonjwa wanaponywa na wenye shida wanafunguliwa. Mungu ametutuma kuwasaidia. Leo tumekuja live, watu wa Michese, nisikie, nimetumwa na Bwana, sijaja kwa shauri langu mwenyewe, wala sitakutoza chochote. Bwana amenipaka mafuta kwa moto, kwa upanga wa Bwana, kwamba adui yako anayeua mkeo, anayeua mmeo, anayeua watoto, akutane na upanga wa Bwana, akutane na moto wa Bwana. Oh, Mungu huyo atakuokoa. Anayekula wanao atakutana na upanga wa Bwana. Anayeiba pesa yako atakutana na upanga wa Bwana. Huyo ni Bwana wa mabwana. Jina lake ni Bwana wa vita. Jina lake ni Mungu mwenye nguvu. Jina lake ni Mungu mwenye nguvu ya Yakobo. Kazi yake ni kuokoa. Kazi yake ni kubeba mizigo. Yuko leo anataka kuokoe. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Huyo mama alivyoenda kanisa, neno la Bwana likaja likasema, yuko nyoka anayekula wanao. Siku hiyo ameombewa, nyoka amefurushwa. Alivyotunga mimba, mimba haikuharibika. Kwa hiyo toka ameanza kutunga mimba amepoteza mara 14. Mara ya 15 ndipo alipopata mtoto. Watanzania, wana wa Dodoma, ni kwa nini tunamkataa aliyekuja kutuokoa? Yeye ndiye atuokoae, hakuna mwokozi mwingine. Yeye hana dini, ila yeye ni mwokozi. Leo mkubali akuokoe. Hajachagua kwamba Wakristo ndio atakaowaokoa. Hajachagua kwamba Waroma tu ndio atakaowaokoa. Hajachagua kwamba Waanglikana tu ndio atakaowaokoa. Yeye ni mwokozi wa ulimwengu. Anaokoa Waislamu, anawatoa kwenye shida, anaokoa wasio na dini, anawatoa kwenye shida, anaokoa wanawake, anawatoa kwenye shida, anaokoa wanaume, anawatoa kwenye shida. Siku moja tulikuwa tunahubiri mkutano kama huu huko Mbwanga. Mama mmoja ambaye alikuwa hawezi kulala mpaka mwage ndoo nzima ya maji kwenye godoro ndipo alale. Hata akilala kwenye godoro bichi linakauka saa hiyo hiyo, kwa sababu kunakuwa na moto asiyojua umetoka wapi. Na tena akishalala linakuja dude. Hebu sema dude. Linamwingilia kimwili, linamwingilia, anaumia, anateseka, kwa maana linambaka na lina maumbile makubwa, linamuumiza mama wa watu. Amejaribu kwenda kwa waganga, Maana maskini mama huyu ajui Yesu wa Nazareti. Maana mama huyu hata hajawahi kusikia neno la wokovu. Lakini siku moja akavuka geti linalomkataza usisikie maneno ya Wakristo, akaja kwenye mkutano. Mungu akamjilia. Lile pepo lilipomwachia, mama yule akalala kwa mara ya kwanza. Akalala kwa mara ya kwanza. Njia zitokazo mautini anazo Bwana. Ninayo habari njema kwako mama, wewe ambaye kila ukifanya kazi pesa zako uzioni, yuko nyoka anayezila. Wewe ambaye umeolewa lakini hupendwi na anayekunyang'anya mume, ukijilinganisha naye wewe ni mzuri kwa viwango vya watu, wewe ni bora, unapika vizuri, wewe ni mzuri kwa maana ya maadili, wewe ni mzuri kwa kila jambo. Lakini kuna mdada anayechukua pesa ya mmeo, kuna mdada anayeiba penzi la mmeo. Wewe siku zote unaishia ngumi, unaishia vibao, unaishia matusi, haujapata raha ya huyo mume. Ninao ujumbe na ninayo habari njema, Bwana atakupumzisha. Hebu sema amina. Sema tena haleluya. Sema tena haleluya. Ninapenda nisome maneno haya. Haya maneno ukae nayo. Biblia inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Nilipoangalia Biblia nyingine imesema mateka ya jitu kali lenye nguvu. Sasa kali na lenye nguvu ni nani? Aweza akawa ukimwi. Kali na lenye nguvu ni nani? Aweza akawa kansa. Kali na lenye nguvu nani? Aweza akawa huyo aliyefanya ukaachika mara sita. Neno la Bwana nasema hao watapokonywa mikononi mwake, maana yeye, kwa maana mimi Mungu nitapigana naye anayekuonea, nitateta naye anayeteta nawe, na nitawafanya hao wanaokuonea watafunane wao wenyewe. Hivi unajua huwa wanakuwa na kilinge? Unajua huwa kuna mahali wanakutana. Hapa Michese kuna sehemu wanakutana, wanapanga mipango, tukaharibu duka la fulani, tukaharibu genge la fulani, tukaharibu ndoa ya fulani, tukaharibu mtoto wa fulani, mke wa fulani ni mjamzito, tukafanye mimba yake itoke. Neno la Mungu nasema hao watatafunana wao wenyewe, watakula damu yao wenyewe, hawatakula damu yako. Fanya sharti moja tu, kimbilia kwa Bwana. Watu wa Michese, kimbilia kwa Bwana. Watanzania, kimbilia kwa Bwana, ili Bwana Mungu wako aitwaye kwa jina la Yesu Kristo Bwana, aitwaye Elohim, aitwaye Yahweh, aitwaye Yehova El Gibbor, awe msaada kwako, apigane na anayepigana na wewe. Kila siku unaumwa kichwa, kichwa cha kipanda uso, haujatafuta msaada ukaweza.
Kila siku unaumia tumbo, maisha yako hayana raha. Ule maharage ni shida, ule nyama ni shida, ule dagaa ni shida, ule chochote ni shida. Ni kwa sababu kuna kanuni ya mauti katika nyumba yako. Wengine hata mnaonekana wazee. Una miaka 30 unaonekana mzee. Una miaka 40 unaonekana mzee. Wakati mtu wa miaka 80 akitokea anang'ara. Akitokea mama wa miaka 50, wewe dada wa miaka 30 unaonekana mkubwa kwake. Hiyo yote ni kanuni ya uharibifu. Njoo kwa Yesu, tunayo majibu. Yesu ametutuma kukomesha mauti kwenye maisha yako. Yesu ametutuma kukomesha uharibifu kwenye maisha yako. Muda wetu umeenda. Bado nitaendelea kusema neno la Mungu katika viwanja hivi mpaka siku ya Jumapili. Waambie wenzako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati sasa nitamleta mwanamke ambaye Bwana amempaka mafuta katika siku hizi za mwisho akumalizie kilichobaki. Simama kwa miguu yako. Na wale walioko mbali, tafadhali karibia. Sisi ni ndugu yako. Sisi ni marafiki zako. Tumetumwa kukusaidia. Karibu uwanjani, karibu hapa madhabahuni, tupate kukuombea. Mungu akubariki sana.
Amen, amen. Ubarikiwe sana mchungaji. Njia za kutoka mautini zina Yesu Kristo. Njia za kutoka mautini anazo Bwana Yesu Kristo. Yeye ndiye mwenye njia za kutoka mautini. Yeye ndiye ambaye amesema, njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu anataka kupumzishe. Umelemewa na mizigo mizito, umeteseka kwa muda mrefu, umehangaika kwa muda mrefu. Ndio maana tumekuja mahali hapa ili kwamba tukwambie Yesu anataka kupumzishe. Wakati tunasogea hapa sasa, ninaomba tafadhali tusogee. Bwana anataka kufungue katika jioni ya leo ya mkutano wetu. Ameona mateso yako, ameona shida zako, ndio maana akatutuma tuje mahali hapa. Mtumishi wa Mungu anasema Bwana anataka kutoe kwenye mauti. Iko mauti kwenye ndoa yako, iko mauti kwenye maisha yako, iko mauti kwenye tumbo lako. Njia za kutoka mautini zina Yesu Kristo. Tusogee wote tafadhali, tusogee wote, tusogee wote, tutoke kule kwenye viti, tusogee hapa mbele. Madamu umekuja katika mkutano huu, ni siku ya kwanza ya mkutano wetu. Bwana Yesu anakupenda. Mkazi wa Michese, Bwana Yesu anakupenda. Ndio maana sisi tumekuja mahali hapa. Sogea tu, haina shida, haina shaka yoyote, haina shaka yoyote, wewe sogea tu hapa. Tunataka tufanye maombi ya baraka, lakini tunajua ya kwamba wako watu ambao wamekuja katika siku ya kwanza ya mkutano wetu. Inawezekana una changamoto ya kiafya. Wale wenye changamoto ya kiafya nitataka wasogee mbele zaidi. Wenye changamoto na wanamhitaji Yesu, wanajua ya kwamba wako katika mauti na Yesu anataka awatoe katika jioni ya mkutano wetu. Siku ya kwanza anaenda kulithibitisha neno, maana tunasema ya kwamba haya yaliyoshindikana yanawezekana kwa neno la Kristo. Hebu tunyoshe mikono yetu miwili juu. Nyosha mikono yako miwili juu. Ni siku ya kwanza ya mkutano wetu. Aliacha enzi yake akashuka duniani, akaenda msalabani. Yeye hakuwa na dhambi yoyote, ili kwamba mimi na wewe tupate masamaha ya dhambi. Yesu anakuita, anataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu kabisa, unasema ya kwamba mimi nataka Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sikiliza mkazi wa Michese, Kama kuna muujiza mkubwa ambao utaupata jioni ya leo, ni wewe kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye atakutoa katika mauti, mauti ya kimwili na mauti ya rohoni. Nataka sasa fumba macho yako. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Kuna mwingine utakuwa unafanya sala hii kwa mara ya kwanza. Fanya kwa moyo wako wote. Mkazi wa Michese, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu, unamhitaji Yesu. Mateso yote unayopitia ni kwa sababu Yesu hajawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini ukimpata Yesu ni ukomo wa mateso yako. Ukimpata Yesu ni ukomo wa shida zako. Nyosha juu kabisa mikono yako, halafu utafanya sala hii kwa hiari yako na wala sio kwa lazima. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, na leo kwa hiari yangu nimekubali, ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu nisamehe. Sema napokea masamaha ya dhambi yaliyopatikana pale msalabani kwa wewe Bwana Yesu kumwaga damu yako. Sema napokea. Sema kwa sauti, napokea. Sema leo hii na kukataa shetani maishani mwangu, na kukataa kabisa. Sema shetani na kukataa. Sema leo shetani na kukataa. Sema tena shetani na kukataa maishani mwangu, na kukataa, na kukataa kabisa. Sema leo hii nakubali Bwana Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sema Bwana Yesu, karibu moyoni mwangu upate kufanya makao. Sema Bwana Yesu, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Sema uliandike leo kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Sema asante Yesu kwa kuniokoa. Sema kwa sauti, asante Yesu kwa kuniokoa. Sema tena asante Yesu kwa kuniokoa. Wakati umenyosha mikono yako miwili juu kabisa, fumba macho yako. Nitamwita mtumishi wa Mungu, ataomba maombi ya baraka kwa ajili yako, na baada ya hapo tutafanya maombi na watu ambao wamekuja hapa wana changamoto, na Bwana anataka watoe katika mauti. Iko mauti kwenye maisha yako, na kwa sababu umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikuhakikishie ya kwamba yeye mwenye njia za kutoka mautini leo anakwenda kukutoa kwenye shida yako. Leo anakwenda kukutoa kwenye magonjwa. Leo anakwenda kukutoa kwenye mateso. Anakwenda kukutoa kwenye vifungo. Hebu nyosha mikono yako miwili juu ili apate kukuombea maombi ya baraka.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu, mtu huyu ameyatoa maisha yake kwako. Amekiri leo kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amekiri ulikufa msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zake. Basi Baba, ninaomba neema yako iwe juu yake na Roho Mtakatifu awe pamoja naye, ampe kushinda dhambi, ampe mwanzo mwingine, na kwa nguvu yako, nguvu ya mauti, kwa neema yako, kwa Roho wako, nguvu ya mauti kome kwenye maisha yake, aanze kuishi maisha matakatifu aanze kushinda dhambi, aanze kushinda mapepo na kila nira iliyokuwa juu ya maisha yake.
Yes, ivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, yes,
Ninaamuru ivunjike, vunjika sasa.
kwa jina la Yesu ivunjike, kwa jina la Yesu ivunjike, ivunjike, ivunjike kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Nira ya magonjwa, nira ya laana, nira ya mikosi, vunjika, mtu huyu awekwe huru katika jina la Yesu wa Nazareti, Mwana wa Mungu aliye juu.
Amen. Wale ambao wamekuja wana changamoto wasoge hapa mbele.
Antaria rabakosiki iketoria bakosina rekonda noramaita anterebe konshantoria rabakosika rekota riarabakosinda rekonda noramakusinde ansemembo kasika rikataria rabakosinda rikataria rabakosinda remento ribakosika ikataria rabakosika.
Wewe mwenye changamoto yote tunaomba sogea hapa mbele. Watoto hawarudi nyuma kidogo, warudishe watoto nyuma. Umekuja hapo na changamoto ya kiafya, una changamoto yoyote unahitaji kumuona Yesu, sogea hapa mbele. Una changamoto ya kiafya, sogea hapa mbele. Wasisogee kabisa kwenye jukwaa, wasogee nyuma kidogo, wasogee nyuma kidogo. Sogea nyuma kidogo, sogea nyuma kidogo. Sogea hapa. Wapange vizuri, wapange vizuri. Wapange vizuri.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Nyosha mikono yako, wakae mstari mmoja.
Ikataria rabakosinda rabakamairabo rakansintara bakamairabo rakasantara babosa reketere bakosha tanda na ramayanda rekonsintere bakamairabo rakasinda rabakamairabo rakataria rabakosika rekonda noramakuzina andere bakamairabo rabosa kataria rabakosinda kantara bakamairabo ikataria rabakosinda.
Leo Bwana anakwenda kulithibi. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Fumba macho yako, nyosha mikono yako miwili juu. Nyosha juu kabisa. Randori ya basaka moraba. Leo Bwana anakutoa kwenye shida ulionayo. Anakomesha mateso, anakomesha magonjwa. Rakantari ya basika, randori ya basaka, rakantari ya basika. Wakati unanyosha mikono yako miwili juu, tafadhali pumua nje kwa nguvu. Fungua kinywa chako, anza kupumua nje, pumua nje, fungua kinywa chako.
Pumua.
Kama umekuja hapo una changamoto ya kiafya, pumua nje kwa nguvu, pumua nje kwa nguvu, pumua kinywa chako mama, pumua nje kwa nguvu, pumua nje kwa nguvu.
Niangalie, niangalie.
Nguvu ya Mungu inapita na Bwana anakufungua. Pumua nje kwa nguvu, pumua nje kwa nguvu, pumua nje, endelea kupumua nje.
Endelea, usiache.
Wewe fungua kinywa chako, pumua nje kwa nguvu.
Pumua kwa nguvu, pumua kwa nguvu.
Katika jina la Yesu tunatangaza kufunguliwa, tunatangaza uzima, tunatangaza afya, tunatangaza uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Endelea mpaka nikwambie ache. Endelea hivyo. Wewe haupumui.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu natangaza kufunguliwa, natangaza kuwekwa huru.
Niangalie. Fanya hivyo. Fanya kwa nguvu. Pumua kwa nguvu. Fanya hivyo.
Randori ya basika moraba, randori ya basika.
Pumua.
Endelea kupumua nje, endelea kupumua nje, kufumba macho yako.
Pumua kwa nguvu. Niangalie, ona, ona ninavyofanya.
Pumua nje kwa nguvu, pumua nje kwa nguvu.
Fumba macho, afanya hivyo.
Nyosha mikono yako miwili juu.
Endelea kufanya hivyo kwa jina la Yesu.
Yes, in Jesus name. Naachilia uweza, naachilia uweza, naachilia uweza, naachilia uweza.
Pumua kwa nguvu. Pumua kwa nguvu. Baba, uweza wako uwe juu yake mtu huyu.
Kila nira, kila kifungo kivunjike kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
Na vifungo na achia uweza wako toka kichwa hadi wayo wa miguu, na vifungo vimwachilie.
Funguka, uwekwe huru, funguka kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Toka kwenye kifua, toka kwenye mwili, uwe mzima.
Mateso yakome katika jina la Yesu. Uwekwe huru. Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwekwe huru mwanamke, kila nira, kila kifungo, kila mateso ninakomesha kwenye maisha yako katika jina la Yesu, na kutenganisha na ulimwengu wa roho ya giza katika jina la Yesu.
Toka kwenye kifua, toka kwenye kifua. Achia kifua cha mwanamke huyu, achia kifua cha mwanamke huyu. Natamka uzima, natamka uzima kwa damu na kwa jina la Yesu.
Natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa. Yes, in Jesus name. Naachilia uweza, ukomeshe mateso, uvunje kila nira, uvunje kila kifungo katika jina la Yesu. Funguka na uwe mzima. Yes, in Jesus name.
Toka, toka kwa damu na kwa jina la Yesu, kwa damu na kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu. Funguka na uwe mzima kwa jina la Yesu Kristo. Yes, in Jesus name. Naachilia uweza, uweza upite, uweza upite.
kwa jina la Yesu. Funguka mwanamke, funguka mwanamke, uwekwe huru kutoka utosi wa kichwa hadi wayo wa miguu.
Yes, in Jesus name. Yes, in Jesus name. Toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
Nakomesha maumivu, nakomesha mateso, kila shida na hivi naikomesha, ukawe huru kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Katika toka achia, toka achia maisha yake, toka pepo, toka, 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 toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia maisha yake, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu.
Mwana
Toka pepo, toka pepo, toka achia. Yes, in Jesus name. Natangaza kufunguliwa. Yes, in Jesus name. Katika jina la Yesu wa Nazareti. Toka machie. Toka pepo. Toka machie.
Nyosha mikono yako,
Toka achia maisha yake kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu. Toka machie. Toka pepo. Toka machie. Toka pepo. Toka machie.
pepo mchafu, achia maisha ya mtu, toka utosi wa kichwa hadi wa miguu, na kuamuru achia maisha kwa damu na kwa jina la Yesu.
Toka machie. Toka machie. Toka. Toka machie. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka machie. Toka pepo. Nakutenganisha Toka achia. Toka machie. Toka machie. Toka machie. Yes, in Jesus name.
Jesus.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo. Kila nira ivunjike. Kila kifungo kivunjike.
Yes.
Kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
Toka achia maisha ya mtu huyu.
Toka machie.
Jina la Yesu.
Toka machie. Toka!
Jina la Yesu.
Toka! Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu.
Achia maisha.
Toka pepo.
Achia maisha.
Toka, achia maisha yake.
Toka achia maisha.
Naachia moto.
Kwa damu na kwa
Naachia moto. Naachia moto.
funguka.
Naachia moto.
Uwekwe huru.
Naachia moto.
Funguka.
Naachia moto.
Uwekwe huru.
Naachia moto.
Naamuru achie maisha yake mtu huyu.
Kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Subiri mama.
Toka achia maisha yake.
Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu. Rekosike terebakosinda rakando na riamayanta rakansiti libikama ilabo.
Yes, naachia uweza. Naachia uweza. Naachia uweza.
Funguka mwanamke, kila kifungo kiachie.
Naachia uweza. Naachia uweza. Naachia uweza. Kila nira ivunjike kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
Funguka mwanamke,
Katika jina la Yesu.
na ukomboe
Katika jina la Yesu. Funguka na uwekwa huru kwa uweza na mamlaka ya jina la Yesu.
antara kama ilabo oriaba rekonta kuya arebekosika yakata riarabakosinda antere bekama ilabo remendo riarabakosinda antaria rabakosika yekota riarabakosinda rimandona rimakasanda ontaria rabakosika.
Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa. Natangaza kufunguliwa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Funguka. Unakutenganisha na ulimwengu wa roho ya giza, wa mapepo na majini.
Kwa jina la Yesu funguka na mateso yasikurudie tena.
Rakantari ya basika. Rakantari ya basika. Randori ya basika.
Kwa jina la Yesu funguka na mateso yasikurudie.
Rakantari ya basika. Nyosha mikono yako miwili juu. Wewe ulioko nyosha mikono yako miwili. Inawezekana wewe ukawa huna changamoto ya kiafya, lakini una changamoto kwenye biashara zako. Kuna mauti kwenye biashara zako. Kuna mauti kwenye miradi yako. Kuna mauti kwenye ndoa yako. Ninataka mtumishi wa Mungu atamke neno litakalokutoa kwenye mauti, litakalokutoa kwenye mauti, litakalokutoa kwenye mauti.
Posanda riarabakosika arebekosha kansina rendo riarabakosinda yakataria rababo.
Fumba macho yako. Umekuja kwenye mkutano huu. Rokamoshentereba yakantaria basika rokamoshababa robosakalababa romosantari.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, kila roho inayokula uchumi, kila roho inayokula ndoa, kila roho inayoharibu maisha ya mtu huyu, ninaamuru ikome, iwekwe huru.
Yes, yes, yes. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kanuni ya mauti nyumbani mwako ninaikomesha kwa damu na kwa jina la Yesu.
ikome kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti.
Funguka, uwekwe huru. Funguka, uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye juu.
Randori ya basaka rakantari ya basika. Inawezekana sawa sawa na nuru ya neno ambalo mtumishi wa Mungu amesema.
Outariarabakosina rekosiketerebe bakatariarabakosina kotariarabakosina ariabakosina itarabakosina antariarabakosina indariarabakoshanda naramayanda remekosina rabakamayabo orababosa oriababosa kanda naramayanda rikatariarabakosinda rabaka maikanda noramayanda rikatariarabakosinda rabaka
Labda wewe una changamoto. Kuna mauti kwenye tumbo lako. Inawezekana kuna mauti kwenye tumbo lako. Unapoteza watoto. Unaweza ukakimbia hapa mara moja. Kama una changamoto, unapoteza watoto, unaweza ukakimbia hapa mara moja. Kimbia haraka sana ili upate nafasi ya upendeleo. Kama upo kwenye mkutano huu, una changamoto ya uzazi, mimba zinatoka, mimba zinaharibika, iko mauti kwenye tumbo lako, unaweza ukakimbia mara moja. Kama unapoteza nafasi hii, basi unapoteza kwa hasara yako. Kimbia mara moja hapa jukwani. Kimbia mara moja, kimbia mara moja, kimbia mara moja.
rakasika
Usipoteze nafasi hii, usipoteze nafasi hii, kimbia mara moja.
untariarabakoshanda katariarabakosinda rekoshakansitelebeka indariarabakoshanda rabaka.
Kuna mauti kwenye tumbo. Randori ya basika. Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni Mungu na zaidi yako hakuna kama wewe. Wapendwa, tunaendelea. Ni siku 5 tutakuwepo hapa Michese. Waambie marafiki zako, waambie majirani zako kwamba wale watumishi wa Mungu kutoka Chemichemi za Uzima wamewatembelea wakazi wa Michese katika viwanja vya hii shule. Watu waje wapokee miujiza yao, watu waje wapokee baraka zao, watu waje wapokee uponyaji. Wewe ambaye tumekuombea mahali hapa, utajikagua.
Kama ulikuja ukawa na changamoto yoyote, kesho utapata nafasi ya kutoa ushuhuda. Kesho utapata nafasi ya kutoa ushuhuda. Basi nyosha mikono yako miwili juu.
Unajua, hebu ngoja mchungaji, usiogope. Imetajwa habari ya mimba kuharibika. Yuko mwanamke hapa, sijakufahamu, lakini umepoteza mimba mara tatu. Mungu anataka akuondolee msiba huo. Usiogope, wewe njoo. Na kuna mwingine unaota ndoto za mauti, unaota waliokufa, mara ya mwisho umeota jeneza. Njoo tukusaidie. Hiyo ni roho ya mauti. Njoo tukusaidie. Bwana anaachilia uponyaji wako. Bwana anaachilia uponyaji wako. Kama upo,
Kama alivyosema mchungaji, kama upo kimbia mara moja, au sogea tu hapo mbele chini hapo kwenye jukwaa.
njoo.
Usipoteze nafasi hii, ni nafasi adimu sana.
Basi endelea.
Emenyosha mikono yako miwili juu. Tutaendelea, tunaendelea mpaka Jumapili. Kama nilivyotangulia kusema, walike na wengine waje mahali hapa. Nyosha mikono yako miwili juu. Nataka nikuombee maombi ya baraka. Baba, nasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili ambalo hakika ni kusanyiko kubwa la wakazi wa Michese ambao wamekuja katika mkutano huu, na wapo wengine ambao wameyatoa maisha yao kwa Yesu. Hakika Mungu tunakupa sifa, heshima na utukufu, kwa sababu wewe neno lako linasema ni furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na leo wako zaidi ya mmoja ambao wametoa maisha yao kwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Baba, ninaomba mkono wako uwe juu yao. Baba, uwabariki, ukawe ni mwanzo mpya wa maisha yao. Wakazi hao waliokuja leo mahali hapa, Baba, ninaomba wakuone wewe. Wanapofika majumbani mwao, wazione baraka zao. Wanapokwenda kwenye miradi yao kesho, wakuone wewe Mungu. Wanapokwenda kwenye biashara zao, ninaomba Baba uonekane. Wanaouza kwenye maduka au kwenye magenge, Baba wakauze, wakajua kwamba Mungu wa chemichemi za uzima amekuja Michese. Wakute amani majumbani mwao, waone mabadiliko katika jina la Yesu Kristo. Nasema mkono wa Bwana u juu yako, mkono wa Bwana ukuinue, mkono wa Bwana ukubariki, mkono wa Bwana ukutengenezee nafasi, mkono wa Bwana ukutengenezee faida kwenye biashara zako, mkono wa Bwana ukufanikishe kwenye miradi yako, mkono wa Bwana ukupe amani kwenye ndoa yako. Hata wakati unapotoka mahali hapa, Bwana akulinde, akutunze na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Ufike salama kwenye nyumba yako, ulindwe salama njiani. Baraka za Bwana ziwe juu yako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote na tuseme amen. Basi ni